Nafahamu kabisa kwamba unawasiliana na Mkojani. Mweleze kwamba mtoto wake yuko kwenye hatari kubwa sana.
Unamaanisha Happy, sio?
Yes.
Amefanya nini?
Sisemi kama amefanya nini, ila yule mtoto ni kiburi. Ameingia kwenye anga zangu. Nilishamuonya. Hakutaka kunisikia. Isitoshe anajifanya kiburi zaidi yangu mimi, ya kwamba analingia uchawi. Na silaha ambayo hofi uchawi.
Unajua Tesa, mimi sikuelewi. Yaani sijui unazungumza kuhusu nini.
Tima, ngoja nikwambie kitu. Najua yule binti anajiamini sana kwa swala zima la uchawi. Ila mwambie kwamba mimi namiliki bastora. Na bastora yangu huwa haiingii uchawi. Mtamzika.
Labda kwa kukushauri tu. Hivyo vitisho vyako ni heri ungevihifadhi na kumfuata mwenyewe mhusika na kumwambia. Tafadhali usinifanye mimi kijumbe.
Tima. Mimi naelewa kwa sababu wewe Happy ni kijakazi wako, si ndio?
Alikuwa kitambo sana na sasa hivi hayupo tena humu ndani.
Hii ni kwa faida yako labda niseme. Wapi unamtoa Happy mimi sijui. Wapi utampata hainihusu kabisa. Ila ujumbe wangu ni huu. Mwambie Tesa alikuja. Anasema vya kwake yeye ni vya chini kama mbuzi alivyo au kama mbuzi vile anavyokula. Alafu vya juu ni vya twiga, asivifuate kwa maana atavunjika shingo. Nifikishie ujumbe. Siku njema kwako.